Shosti Tusemezane.
Jamani, kuna watu sisi tunapelekaga taarifa mbaya kwa watu, sio misiba. Kuna these people tuna hii tabia, we care for people, we pay attention, we listen to them, we consider their life kwa sababu ndo tuko hivyo, but sometimes inapeleka taarifa tofauti na wewe ulivyomaanisha. Kama umekutana na hivyo vitu, hebu njoo tuongee hapa. Mimi binafsi nakutana na hivyo vitu sana. It's like maybe I care too much, maybe I pay attention to things ambazo watu wengine they don't pay attention. So I met this particular person, let's say a man, and we just be friends and I care. Like, I will ask you, how are you? I'll ask you to go out sometimes. I'll ask you about your life and everything in one way or another. The way I treat a girlfriend, I can treat this particular person, a man. Lakini kinachonikuta ni kwamba wherever you treat inaibua hisia tofauti. I'm not blame them. I'm not. Lakini najikuta sasa I don't have the foundation ya ku I don't know how to put it. Mi niko very pure, yani like very pure in terms of if I care for you, I care for you, you know? And if I consider your things, I consider your things. I'm this person who is that person. And niko hivyo, niko, I'm this person who is that person. Kwamba this person akikujali, anakujali. Na that person ukimzingua, you never exist. Sawa. Lakini mi naongelea that moment of tuko vizuri means I'll care for you, I'll check you, I'll do your things, I'll be in your plans, I will be there for you. And mtu anakuja anakwambia, mwanaume wako anapata raha, unapata raha. Sometimes we have to know kuna watu duniani they are that way, na wanafanya sio kwa sababu they express anything, it's just the matter of care. Na hii imenifundisha kwamba hii dunia watu wanaumia, wameumizwa sana to the extent ambayo ukifanya wema unapeleka tu taarifa ni mapenzi. Ukikea, ukijali, ukirespond inapeleka tu taarifa ni mapenzi, kwa sababu watu wengi wameumizwa sana, na watu wengi hivyo vitu wametokea wanafanyiwaga kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu mwingine outside akifanya, it's drive particular person kutengeneza hisia. Mi sijui, I cannot call myself kwamba I'm a victim to that thing, I cannot name that as a victim, lakini nimejifunza kwamba muda mwingi vile nilivyo na how I treat people, hususan jinsia tofauti na mimi, inapeleka taarifa tofauti. Sijui kama una kiface hicho, lakini mimi muda mwingi inapeleka taarifa tofauti kwa sababu this smile, it kills. It kills not in a bad way, it kills kwa sababu it's welcome people, alafu hisia zinakuwa tofauti na smile. Yes, mi sijui kama you are the same person nawe, kama you are that person ambaye unakutana na hichi kitu jamani, lakini most of the time that is what I've been facing in my life kwa namna moja au nyingine. I don't know you people, em niambieni you people mna nanili nyinyi ikoje kwa upande wenu?
Shosti Tusemezane.